Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekitaka chama cha ACT Wazalendo kuendeleza umoja na mshikamano katika serikali ya umoja wa kitaifa. Amesema hayo Ikulu mjini Unguja wakati akizungumza na wahariri na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali visiwani Zanzibar. Amesema kwa sasa kumekuwa na maneno mengi kuhusu uendeshaji wa serikali ambayo yamekuwa yakisemwa na baadhi ya viongozi wa ACT Wazalendo. Hivyo amewataka wanasiasa inapotokea changamoto kukaa pamoja na kuzijadili kwa lengo la kuleta maendeleo nchini.
Tulikotoka hakuna ambaye hakumbuki yaliyotokea. Kulikuwa kuna sababu kwa nini tulikaa kwenye meza. Tulikaa kwenye meza kwa sababu mambo yaliyokuwa yakitokea, na hususan kila wakati wa uchaguzi, sio mambo ambayo Wazanzibari watapenda kuyaona yanaendelea. Kwa hivyo sisi ni binadamu. Binadamu wote, hakuna aliyekamilika. Panapotokea tatizo ni wajibu wetu kama viongozi kukaa chini, kujadili, kuona tunapata ufumbuzi wa yale ambayo tunaona ni changamoto, badala ya kukaa na kuzungumza maneno hadharani, mengine makali kabisa, mengine ni shutuma na tuhuma ambazo hazijawekewa ushahidi. Jambo hilo naliona halifai. Halifai, na nadhani mimi binafsi nimeamua ya kwamba sitosimama kujibu wala sitosimama kusema ya upande wa pili, lakini nimesimama kuendelea kuwasihi wanasiasa na wananchi kwa ujumla kwamba kila mtu linalotoka katika mdomo wake aangalie na athari zake kwa usalama wa nchi yetu, aangalie na athari zake kwa mustakabali wa nchi yetu katika swala zima la umoja, katika swala zima la mshikamano.
Akijibu baadhi ya maswali kuhusu wahanga wa Master Life, Dr. Mwinyi amesema serikali tayari imetenga bilioni 9 kwa ajili ya kuwalipa wahanga hao kwa awamu ya tatu. Hivyo amewataka wananchi kuwa wavumilivu ili kukamilisha taratibu zilizopo.
Nilizokuwa nazo mimi ni kwamba utaratibu wa kulipa umeendelea. Tulianza na wale wa pesa ndogo wale, wa laki laki, laki mbili wale, memaliza siku nyingi, ikaendelea ikaendelea ikaendelea, imebakia awamu moja tu. Awamu hiyo madai yaliyobaki ni shilingi bilioni 9. Na mimi najua katika mwezi huu bajeti ya ile ya kila mwezi, mwezi huu zimetengwa shilingi bilioni 9 kukamilisha wote waliobaki ambao bado wanadai. Ni matarajio yangu kwamba wale wote ambao bado wanadai.
Akizungumzia suala la upandaji wa bei kwa baadhi ya bidhaa mbalimbali, Dr. Mwinyi amesema kutokana na bidhaa kupanda bei duniani, serikali imehakikisha inapunguza gharama za ushuru kwa wafanyabiashara ili kuwarahisishia wananchi kupata mahitaji yao kwa bei nafuu, na kuwataka wafanyabiashara wa ndani kutopandisha bei ya bidhaa hizo ambazo hazitoki nje ya nchi, hasa katika kipindi hichi cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Unga umepanda bei, usafirishaji wa kutoka nchi yoyote sasa hivi duniani kuleta Zanzibar umepanda bei. Alimradi kuna vitu viko nje ya mikono yetu. Sisi kama serikali tulichofanya ni nini? Kupunguza ushuru. Tumepunguza ushuru kwenye mafuta ili mafuta yasipande sana, lakini kuna kikomo cha kupunguza. Hata ukiutoa ushuru wote nje yakiendelea kupanda na huku ndani yatapanda. Tumeondoa ushuru kwenye sukari. Tumepunguza ushuru sana kwenye sukari. Lengo letu sukari isivuke shilingi 2000. Hapa Unguja 1900, Pemba iwe 2000 angalau, kwa sababu kuna usafiri wa Unguja kwenda Pemba. Lakini sasa hivi ushuru tuliouondoa kule wao wananunua kwa dola 600. Ikipanda ikifika dola 800, dola 1000, huku tutashindwa kuicontrol kwa sababu ushuru wenyewe ndio tutakuwa tushamaliza. Kwa hivyo watu nataka waelewe serikali inachukua hatua kwenye bidhaa ambazo ziko ndani ya uwezo wetu kuchukua hatua. Lakini muhogo unaotoka bara au unaotoka Pemba au vitu vinavyotoka hapa maeneo ya jirani havina ushuru tangu hapo. Sasa watu wanaweza wakasingizia gharama za usafirishaji au hiki au hiki. Serikali itaendelea kufuatilia Wafanyabiashara wasiongeze bei kiholela, lakini ukweli unabaki kwamba tayari tumeshachukua hatua nyingi za kikodi ili kupunguza bidhaa zisipande bei.
Kikao hiki ni mwendelezo wa Rais Dr. Mwinyi kukutana na wahariri na waandishi wa habari mbalimbali kila mwezi kwa lengo la kuuliza masuala na kupata ufafanuzi kuhusu mambo mbalimbali yanayoendelea katika serikali ya umoja wa kitaifa. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilima Ndege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.